Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wangu na msikilizaji wa Sibuka TV. Napenda kumshukuru Mungu sana kwamba ametuvusha mwaka 2024 na ametuingiza mwaka 2025 kwa neema yake kubwa. Wengi ambao walitamani na walikuwa na mipango, walikuwa na malengo ya mwaka huu, lakini wameondoka duniani. Wengine wamelazwa hospitalini, wengine wamepoteza viungo vyao na kadhalika. Lakini mimi niko salama kabisa, ndugu yenu, na afya njema. Lakini pia nina furaha wewe msikilizaji na mtazamaji wangu ambaye unanisikiliza, na pia Mungu amekujalia kuwa na afya na uzima, amekuingiza mwaka huu. Na natamani sana mwaka huu uwe mwaka wa tofauti katika mambo mbalimbali, katika maisha ya kiroho, katika maisha ya kimwili na katika maisha ya kinafsi pia. Ngaa najua kwa kumsikia Mungu akisema kwenye moyo wangu kwa uzito kwamba mwaka huu ni mwaka wenye changamoto nyingi, mambo mengi ambayo yatajitokeza, lakini bado yupo Mungu ambaye anaweza kutuvusha salama kabisa mwaka huu. Isipokuwa nina mambo ya muhimu ya kusema na wewe tunapoanza mwaka huu yatakao kusaidia na kukuvusha salama. Hata kama mchafuko, bahari imechafuka, lakini Mungu atakuvusha salama. Mradi kwenye chombo chako umemchukua Yesu vile vile alivyo, na kwenye chombo cha moyo wako utavuka salama mwaka huu, pamoja na changamoto, pamoja na uzito, pamoja na hali ya hewa, pamoja na matukio mengi hata katika maisha ya mtu binafsi, lakini bado Mungu anaishi, anaketi kwenye kiti chake cha enzi. Kwa hiyo naomba sana msikilizaji wangu unisikilize na uwe makini kwa ujumbe huu utakao kusaidia kwenda nao katika mwaka huu mpya tunaoanza sasa. Naomba sasa ufunike macho tuombe. Baba wa mbingu na dunia, mimi mtumwa wako tu ulioniita nikutumikie, nami nimekubali kufanya hivyo kwa sababu sijajiumba, lakini wewe umeniumba, umeniweka katika ulimwengu wa sasa, na umeniruhusu niweze kuendelea kuwepo na mwaka huu tena. Hivyo Mungu, ni tayari kukutumikia kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote, kwa akili yangu yote, na kwa mali zangu na kwa chochote kile, kwa sababu vyote si vyangu, ni vyako. Naomba sasa Mungu ukaseme nasi katika kipindi hiki na muda huu wa usiku wa leo. Mungu kaseme na mtumishi wako huyu ananisikiliza na ambaye ananitazama kwenye picha hii Sibuka TV na redio yetu pale Lindi ambayo inasikika katika maeneo ya Lindi na maeneo mengine yanayozunguka Lindi. Naomba sana Mungu kaseme na watu hawa wanaonitazama na kunisikiliza katika redio yetu. Na kushukuru kwa kuwa Mungu utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Na najua kwamba nasikilizwa na watazamaji wa Sibuka TV, lakini pia na wasikilizaji wa redio yetu iliyoko Lindi yenye masafa kutokea Lindi na maeneo mbalimbali ambako masafa haya yanaifikia redio hiyo. Mimi ni ndugu yenu, naitwa Mchungaji Daktari Livingstone Dennis kutokea Dodoma. Sasa somo langu la leo kwamba katika wakati tulio nao tunahitaji kuwa watu wa maombi na tunahitaji sana kumtafuta Mungu, Kwa sababu wako watu ambao wameanza mwaka wakitafuta kwenda kwa waganga, na wengine wanaenda kwa mizimu, na wengine wanaenda kwenye makaburi kule, na wengine wanatoa kafara kubwa kabisa ili kwamba wawe na uhakika wa jinsi watakavyopita mwaka huu. Lakini wewe ambaye unanisikiliza ndugu yangu, nataka niseme ukweli kwamba mahali sahihi kabisa ni wewe unayekwenda kwa Mungu. Daudi anasema kuna watu wanataja magari, wengine wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana. Tunapokwenda kwa Mungu tunakuwa tunajihakikishia usalama wetu 100% kuliko yoyote mwingine anayekwenda mahali pengine kutafuta msaada. Katika mwaka huu tunaopita ambao utakuwa na changamoto nyingi sana, wewe pekee ambaye utamtafuta Mungu na utahitaji Mungu akusaidie ndiye ambaye utavuka salama kabisa kwa 100%. Kwa hiyo natamani sana uwe mtu wa maombi. Ninaanza na maelezo haya kwa wewe msikilizaji, inawezekana labda hujaokoka, basi unatakiwa uokoke, halafu baada ya kuokoka basi uwe mtu wa maombi, utafute Mungu, Mungu akusaidie. Na wewe ambaye unanisikiliza umeokoka, ninakushauri sana uwe mtu wa maombi. Na maombi ambayo ningetamani uyaombe katika mwaka huu ni kama maombi matano ambayo mimi nasikia moyoni nikueleze maombi haya. Ingalau unajua na maombi mengi sana, lakini natamani ni kuunganisha katika maombi haya, ukaombe, ukamtafute Mungu, ukakae masaa na masaa ukimtafuta Mungu. Na ndugu zetu katika Agano la Kale na Agano Jipya, nilipokuwa nikifuatilia namna ambavyo walivyokuwa wakiomba, nikapata kidogo uzoefu wa kujua waliomba namna gani. Wakati fulani tumekuwa tukiomba tu mradi tunaomba, lakini ni muhimu sana uombe ukiwa umelenga kile ambacho unataka kuomba na kutaka kwa Mungu. Nitasoma kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari ule wa 6. Mstari wa 6 anasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Yaani unapaswa kuomba ukiwa umelenga kwamba nini hasa unataka Mungu akutendee. Usiombe kwa sababu tu umeambiwa uombe. Usiingie tu kwenye mkumbo wa maombi kwa sababu watu wanaomba, lakini unatakiwa uwe na target katika kuomba kwako, uwe na lengo, uwe na haja, uwe na jambo au na mambo ambayo unayapeleka kwa Mungu ili Mungu akutendee. Sasa mimi katika siku ya leo tuna mambo haya matano, na ile jambo la tano nitaliwekea uzito zaidi katika kuomba katika mwaka huu. Yote yana uzito, lakini jambo la tano nitaliwekea kwamba uliwekee uzito zaidi katika kuliombea mwaka huu. Na maombi yako lazima uhakikishe asipungue saa moja katika kuomba. Biblia inasema kipimo cha chini cha maombi ya mtu wa Mungu ni saa moja. Yaani ukiomba saa moja umeomba kwa uvivu, umeomba kwa kipimo cha chini sana. Lakini unapaswa kuwa na maombi zaidi ya saa moja, na unajiwekea hiyo kwa kila siku iendayo kwa Mungu, kila siku. Sasa maombi ambayo ningetamani uyaombe, na Biblia inasema, na ndugu zetu waliomba katika kipindi cha zamani. Kwanza kabisa, omba umjue Mungu zaidi. Omba umjue Mungu zaidi.
Omba umjue Mungu zaidi. Kama unaandika, unaweza kuandika hilo. Omba umjue Mungu zaidi katika mwaka huu. La kitabu cha Yeremia ile sura ya 9. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 9. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 9 mstari wa 23 na wa 24. Kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 na wa 24 unasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kuwa ananifahamu mimi na kunijua. Alifahamu mimi na kunijua. Kumjua Mungu, kumfahamu, lakini kumjua Mungu ni zaidi ya mtu mwenye pesa, ni zaidi ya mtu mwenye hekima inayoonekana na hekima ya kidunia, ni zaidi ya mtu tajiri, ni zaidi ya mtu ambaye ana nafasi yoyote ya kiuongozi katika nchi. Kumjua Mungu ni neno kubwa mno ambalo unaweza kujisifu kwa hilo. Unaona? Na kumjua Mungu, hilo ndio ambalo unaweza kujisifu. Hata Paulo akasema nitajisifu kwa sababu hiyo. Unaona? Kujisifu kwa sababu unamjua Mungu. Muhimu sana kuomba Mungu umjue zaidi ya vile unavyomjua sasa. Na unaweza ukafikiri unamjua, lakini kumbe bado hujamjua, au labda unamfahamu tu kidogo. Unaona? Kumjua Mungu ni eneo pana sana ambayo tunahitaji sisi tuombe Mungu atusaidie tumjue. Unaona? Na kitabu cha Wagalatia ile sura ya 4 inasema, kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari ule wa 9. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari ule wa 9. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 na mstari ule wa 9. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 9 unasema, mstari wa 9 unasema, bali sasa mkisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu. Ukimjua Mungu utajulikana na Mungu. Unaona? Kadiri ambavyo utakavyoendelea kumjua Mungu ndivyo kadiri ambavyo utakavyozidi kujulikana naye. Unaona? Lakini kadiri ambavyo unavyozidi kutokumjua Mungu ndivyo unavyozidi kukosa mawasiliano wewe na Mungu na wewe kujulikana na Mungu. Unaona? Kwa kuna watu wanajulikana na Mungu na kuna wengine hawajulikani na Mungu. Naona siku moja nilikuwa napitia kitabu kile cha Luka, nikapata habari ya tajiri na Lazaro. Maandiko yanasema kulikuwa na mtu tajiri lakini jina lake halipo. Unaona? Lakini aliitwa tajiri. Lakini akasema na maskini jina lake Lazaro. Unaona? Ukisoma kitabu kile cha Luka sura ya 17 pale utaona habari ya mtu anaitwa tajiri lakini hakuna jina. Alafu maskini jina lake linajulikana. Katika ulimwengu wa sasa watu waliojulikana majina yao ni watu wenye fedha, matajiri. Unaweza kuwajua kwa majina yao. Na maskini wengi hawajulikani majina yao. Lakini tofauti na mbinguni. Mbinguni wale ambao wanamjua Mungu, wameokoka, wanamjua Mungu, majina yao yanajulikana mbinguni. Hata kama maisha yako ni ya chini, uko chini, uko duni, uko na hali mbaya, lakini unamjua Mungu, jina lako linajulikana kwa Mungu. Na wale ambao wanaonekana kana kwamba wana fedha, ni matajiri, wala majina makubwa duniani, inawezekana wasijulikane kabisa kwa Mungu. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri ndugu yangu umjue Mungu. Kaza kuomba Mungu umjue. Umjue Mungu. Omba tu kwamba siombi safari shati, siombi nguo, siombi chochote, Lakini naomba Mungu nikujue zaidi. Naona nikujue wewe Mungu zaidi. Nikisoma maandiko ninaona wazi wazi kwamba ndugu zetu katika kitabu cha Agano la Kale, hata katika kitabu cha Agano Jipya, watu fulani fulani waliomba kumjua Mungu. Ukisoma kitabu cha Kutoka unaona habari ya Musa. Kitabu cha Kutoka sura ya 33, kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 13. Mstari wa 13 unasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua. Unaona, nipate kukujua, nikujue. Unaona, nikujue. Maombi yake, naomba nikujue. Nikitamani sana ndugu yangu, omba kumjua Mungu, kumjua Mungu zaidi. Na unaweza ukafikiri unamjua Mungu, lakini wakati mwingine ukawa unamjua au unamfahamu kidogo sana. Unaona, unamjua au unamfahamu kidogo sana. Unaona? Na Ayubu anasema kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ile ya kitabu kile cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 anasema, mjue sana Mungu ili upate kuwa na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Yaani swala sio kutafuta mema, sio kutafuta maisha, sio kutafuta amani, lakini ukaze kumjua Mungu, halafu amani itakujilia na mema yatakutokea, baraka zitakutokea, mahitaji yako yataonekana kadri ambavyo utakavyokaza kumjua Mungu zaidi. Kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 22, kitabu cha Ayubu sura ile ya 22 nasema maneno haya. Kitabu cha Ayubu sura ya 22 anasema maneno haya. Kitabu cha Ayubu sura ya 22 na mstari wa 21. 21 nasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Sasa Musa anasema, naomba unionyeshe njia zako nipate kukujua. Kilio chake muda wake wote anakaa mlimani, anamuomba Mungu siku 40. Anaomba Mungu nikujue, nijulishe tu njia zako nikujue. Omba umjue Mungu, omba umjue Mungu. Na ukiona jinsi ambavyo Musa anapoomba, Mungu alijitokeza kwake, alijidhihirisha kwake, alionekana kwake. Na maajabu sana Mungu mpaka alimwambia sasa hakuna mwanadamu atakayeweza kuniona akaishi, lakini kwa kuwa umeomba na hili nitakupa pia. Akamwambia sasa nitakuchukua, nitakuweka mahali fulani, nitakuficha kwenye pango, kwenye mwamba, halafu nitakufunika na mkono wangu, halafu nitapita mbele yako, halafu utaona nyuma yangu. Unaona, Mungu pamoja na ugumu wa jinsi ambavyo Musa angeweza kumwona Mungu kwa namna ambavyo alitamani, lakini Mungu bado alitaka kumuonyesha kwamba naweza kusikia hata hili unaliomba. Kwa hiyo ukiomba kumjua Mungu, Mungu atajulikana na wewe, utajulikana na Mungu pia, na Mungu ataonekana kwako. Musa aliomba na Mungu alisikia maombi yake, na hata maandiko yanasema wazi wazi kwamba Mungu akafanya haya ambayo ameyafanya, na wana wa Israeli walishangaa. Hata Musa alipotoka mlimani, uso wake ulibadilika kabisa, ulikuwa unang'aa utukufu wa Mungu. Mungu alipata kuonekana kwa Musa kwa namna ya ajabu sana. Mtu mwingine ambaye alifanya maombi hayo ya kumwomba Mungu ajulikane, amjue Mungu ni Paulo. Kusoma kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3, kitabu cha Wafilipi sura ya 3, kitabu cha Wafilipi sura ya 3, kitabu cha Wafilipi sura ya 3, sura ya 3 kuanzia mstari wa 7 asema, lakini Mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo, na zaidi ya yote nalihesabu mambo yote kwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo. Mstari wa 10 anasema, ili mjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Kwa hiyo Paulo anaomba Mungu amjue, anaomba sana na yuko tayari kulipa gharama, lakini gharama yoyote ile ili amjue Mungu. Na nataka niseme na ndugu yangu, unapaswa kuomba Mungu sana, Mungu ajidhihirishe kwako, umjue zaidi, umjue zaidi, umjue zaidi. Muombe Mungu, mwambie Mungu nataka nikujue. Na hilo ombi pia hata Paulo anaomba kwa Waefeso, anawaombea Waefeso. Kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza, kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 16. Kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 16 na wa 17, Biblia inasema, hata nikianzia mstari wa 15 anasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Naona kwa nini anaombea nini? Anawaombea nini? Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Unaona? Kwa hiyo anaomba Mungu awajalie Waefeso wamjue. Unaona? Anaomba. Kwa hiyo unapaswa wewe binafsi kuomba kumjua Mungu zaidi. Unaona? Na mtu mwingine anaitwa Daudi anamwambia mwanawe katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9, anasema umjue Mungu wa baba yako, yani Mungu wa Daudi, umjue Mungu wa baba yako. Naona anamwambia Suleiman, umjue Mungu wa baba yako. Kwa hiyo ombi lako la kwanza ambalo unaweza kulitumia masaa mengi na siku nyingi mbele za Mungu ukimwomba, omba umjue zaidi. Kuna hadithi moja naita hadithi, ni hadithi unasema vipofu sijui walikuwa watano wale, walienda walipelekwa kwa tembo, vipofu watano wasioona, wale wasioona walienda wakapelekwa kwa tembo. Halafu katika kipofu mmoja akashika mguu wa tembo, kipofu mwingine akashika mbavu za tembo, na kipofu mwingine akashika mkonga wa tembo, na kipofu mwingine akashika masikio ya tembo. Hasa hawa vipofu watano, huyu ameshika masikio, huyu ameshika mkonga, huyu ameshika mbavu, huyu ameshika mguu wa tembo. Kila kipofu alipoulizwa tembo yukoje, alitoa maelezo sawa sawa na pale alipokuwa ameshika. Naona yule alikuwa ameshika mguu akasema tembo anafanana na mguu, anafanana na mti, anafanana na mti mkubwa. Naona yule aliyeshika mbavu akasema tembo anafanana na ukuta. Unaona? Yule aliyeshika sikio akasema tembo anafanana na jamvi. Yule aliyeshika mkonga naye akasema maelezo yake. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa unapapasa tu Mungu mahali fulani, umepapasa tu Mungu mahali fulani, na basi ukadhani umeshamjua Mungu. Ndio maana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume Paulo anasema ingawa mtafute Mungu kwa kupapasa papasa wakamuone. Unaona? Wakati mwingine unakuwa unapapasa tu na unahisi kwamba tayari umemjua Mungu, kumbe haujamjua Mungu kabisa, kwa sababu tembo sio kama mti, kama alivyosema yule kipofu wa kwanza aliyeshika mguu, na huyu mwingine aliyeshika mbavu akasema anafanana na ukuta. Tembo sio kama ukuta. Unaona? Na huyu aliyeshika sikio Akasema anafanya na jamvi. Tembo si kama jamvi, tofauti. Unaona? Kwa hiyo ukiwa umemshikilia Mungu kwa eneo fulani tu na ukajua kwamba unamjua Mungu, kumbe ni kieneo kidogo mno. Mungu amejifunua kwako kieneo kidogo mno, na wewe unatoka unatamba kwamba mimi namjua Mungu, kumbe bado unahitaji kuomba umjue Mungu zaidi. Na kusihi sana mwaka huu Mungu ajifunue kwako, na wewe uombe Mungu, na mimi naomba Mungu vile vile. Naambia Mungu, nahitaji kukujua wewe. Shauku ya moyo wangu ni kujue Mungu. Nahitaji kujua wewe Bwana. Kwa hiyo hilo ndio ombi lako la kwanza. Ombi lako la kwanza, omba kwa nguvu zako zote. Mwite Mungu katika ombi hilo. Lakini ombi la pili ambalo ningetamani wewe mwaka huu uliombe pamoja nami, ombi la pili, kujua mpango wa Mungu au kujua kusudi la Mungu au kujua mapenzi ya Mungu. Kujua mpango wa Mungu, kujua kusudi la Mungu au kujua mapenzi ya Mungu. Kwa sababu tuko hapa duniani kwa kusudi ya kulitumikia kusudi la Mungu au mpango wa Mungu au mapenzi ya Mungu. Tuko hapa. Hatuko hapa kutumikia mapenzi yetu wenyewe. Hatuko hapa kuyafanya makusudi yetu mwenyewe. Lakini tuko hapa kutumikia mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Na hatuwezi kuyatumikia mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu tusipoyajua. Kwa lazima tuombe Mungu atujulishe mpango wake juu ya maisha yetu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa 36. Mstari wa 36 unasema, kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Akisha litumikia shauri la Mungu au kusudi la Mungu au mpango wa Mungu, akalala. Mimi natamani mno hata nitakapokuwa nimefika mwisho wa utumishi wangu, isionekane kama niliyatumikia makusudi yangu mwenyewe au tu ya dhehebu. Hapana, nitumike zaidi ya dhehebu ninalo. Mimi nina dhehebu, mimi ni mchungaji na mimi ni mshauri mkuu wa kanisa la EAGT Tanzania, ni mchungaji na ni mshauri mkuu kwa sasa, lakini lazima nitumike zaidi ya dhehebu langu. Na dhehebu langu nalipenda na natakiwa kulitumikia, lakini hili dhehebu linaniweka kumtumikia Mungu, litumikie mpango wa Mungu. Lipo kwa kunisaidia mimi na wengineo tuliomo ndani ya kanisa hili kulitumikia kusudi la Mungu. Tupo kutumia kusudi la Mungu, na kama tutatumikia kusudi la mtu au kusudi la dhehebu, tutakuwa tumefeli sana. Tutakuwa tumefeli sana. Naona? Lakini lazima tujue kwamba tunatumikia mpango wa Mungu na kusudi la Mungu na shauri la Mungu katika maisha yetu. Hata tutakapolala, basi kama kungekuwa na kibao kinaandikwa kwamba huyu Dr. Livingstone Dennis baada ya kulitumikia shauri la Mungu amelala pamoja na baba zake. Unaona? Na hiyo itakuwa ni njema katika maisha yangu na itakuwa ni njema katika maisha yako, kwamba upo duniani kuitumikia kusudi la Mungu. Unaona? Shauri la Mungu. Lakini hatuwezi kulitumikia shauri la Mungu bila kulijua kwanza. Lazima ujue Mungu ana mpango nawe juu ya nini. Kila mtu Mungu ameweka mpango kwa ajili yako. Mwingine amemuita kuwa mchungaji, lakini amekuita kuwa mchungaji wapi na wakati gani amekuita kuwa mchungaji na lini amekuita kuwa mchungaji? Mwingine ni mwinjilisti, mwingine ni mwalimu. Unatakiwa kujua kwamba Mungu amekuita juu ya nini. Unaona? Na amekuita ili ufanye nini na wapi na wakati gani. Kwa hiyo huwezi kuyatumikia hayo makusudi ya Mungu usipoyajua makusudi ya Mungu.
Na ndio maana hata tunaposoma habari za Yesu Kristo wakati anaomba kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 26, kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 39, Mathayo 26 mstari wa 39, wa 39, naona labda tuanzie mstari wa 36. Biblia inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa basi hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Sijui kama na wewe unaomba maombi hayo, na ningekusihi kwamba uombe maombi hayo kama ambavyo ameyaomba Yesu. Tunahitaji kuyafanya yale yatakayo Mungu, si kama yale, sio yale tunayotaka sisi. Hatuhitaji kuyafanya mapenzi yetu sisi, tunataka kuyafanya mapenzi ya Mungu, na lazima tuyajue mapenzi ya Mungu ni yapi katika maisha yetu. Unaona, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, hamkukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili udhaifu. Kaenda tena mara ya pili akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaomba tena, kuomba mapenzi ya Mungu tu, na kwamba hata kama mapenzi ya Mungu yatatimizwa na mimi nikajikuta huko kwenye wakati mgumu, mapenzi ya Mungu yanatimizwa kwako. Si kila mapenzi na makusudi ya Mungu yatakufurahisha. Nataka ujue hilo. Sio kila kusudi la Mungu la mapenzi ya Mungu yatakufurahisha au yatakupendezesha. Wakati mwingine yatakuwa magumu. Unaona, utakuwa kuna ugumu, lakini lazima ukubali kuhakikisha uyajue mapenzi ya Mungu na uyatimize mapenzi ya Mungu. Uyajue mapenzi ya Mungu na uyatumikie mapenzi ya Mungu. Mwaka huu uwe mwaka wako wa kuhakikisha unayatumikia mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yako. Na lazima uyaombe, uyajue mapenzi ya Mungu ni nini. Hata kama unasafiri unafanya huduma, ujue kwamba huko ambako unakwenda ni Mungu amekwambia uende. Hata kama unafanya shughuli, unajua kwamba Mungu anataka nifanye shughuli hii. Utumikie mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yako wala sio mapenzi ya tumbo. Unaona, wakati mwingine wanasema Mungu wa dunia hii, Mungu wao ni tumbo. Unaona, wakati mwingine mtu yeye yupo kwa ajili ya tumbo tu, yupo kwa ajili ya maisha ya tumbo tu, yupo kwa ajili ya mshahara tu, yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata cha kuweka tumboni tu. Hapana, hatuko kwa ajili ya hilo. Tupo kwa ajili ya kuyatimiza mapenzi ya Mungu duniani. Kwa sababu hiyo sasa, hakikisha unamuomba Mungu, ujue mpango wa Mungu, ujue mapenzi ya Mungu ni nini juu ya maisha yako, upate kuyatumikia makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu hapa duniani. Omba hilo na Mungu akujalie sana. Mtafute Mungu katika jambo hili, muombe Mungu akujulishe mapenzi yake, na utakapoyajua mapenzi ya Mungu na kuyatumikia mapenzi ya Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe katika kila eneo utakalokwenda, kwa sababu Mungu amekutuma kwenda huko, na Mungu anapokutuma kwenda huko hatakuacha njiani, ataenda pamoja na wewe. Atakutuma kwenda kuhubiri, ataenda pamoja na wewe, kwa sababu hatakuacha. Ukisoma kitabu kile cha Marko, kitabu kile cha Marko sura ile ya 16, kitabu kile cha Marko sura ya 16, kitabu cha Marko sura ya 16, kitabu cha Marko sura ya 16, mstari wa 15 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata kinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mstari wa 19 anasema, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kuthibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana pamoja nalo. Maanake Bwana alikuwa pamoja nao kazini, alienda pamoja nao. Ukishayajua mapenzi ya Mungu, ukayatumikia mapenzi ya Mungu, ukatumikia kusudi la Mungu, ukatumikia shauri la Mungu, Mungu atakwenda pamoja na wewe. Hautaenda peke yako. Utamwona Mungu akifanya kazi pamoja na wewe. Hata katika ugumu Mungu atarahisisha. Utaona unapita tu hapo kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu umelijua kusudi la Mungu na mpango wa Mungu na unautumikia sasa huo mpango wa Mungu. Mungu akujalie sana katika hili ombi. Omba Mungu akupe neema katika kujua mapenzi ya Mungu. Lakini jambo lingine ambalo ningetamani sana sana uliombe kwa Mungu katika kipindi hichi tunachokiendea cha mwaka huu. Katika kipindi hiki tunachokiendea mwaka huu, omba kuzijua njia za Mungu. Omba kuzijua njia za Mungu. Katika lile ombi la Musa, katika lile ombi la Musa, sura ya Kutoka 33 mstari wa 13 anasema hivi. Mstari wa 13 anasema hivi: basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako. Unionyeshe njia zako. Kwa hiyo pale tumeomba kujua kusudi la Mungu, lakini sasa unaomba kuzijua njia za Mungu, kuzijua njia za Mungu. Na ndugu zangu, wewe unanisikiliza na unanitazama, maandiko yanasema wazi, njia zetu si kama njia za Mungu. Biblia Mungu anasema katika kitabu kile cha Isaya, kitabu kile cha Isaya sura ya 55, kitabu cha Isaya sura ya 55, kitabu cha Isaya sura ya 55 na mstari wa 8 na wa 9 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Naona ufahamu kwamba akili hii ndogo tulio nayo, ambayo unaweza kujivunia kwamba una akili nyingi, lakini chembe tu ya akili ya Mungu, ya akili ya Mungu ni chembe tu, hata kwenye chembe haikufika ya akili za Mungu. Mungu ni Mungu mwenye hekima yote, ni Mungu mwenye ufahamu wote, ni Mungu mwenye nguvu zote, na yeye yuko juu sana kuliko njia zetu, na yeye ana mawazo yaliyo juu sana kuliko mawazo yetu. Tunapotaka kuzifikia njia za Mungu, hatuwezi kuzifikia kwa sababu tumesoma au kwa sababu tumeenda Bible school. Hata unaweza ukachukua Biblia ukaisoma na kugeuka na kugeuka na kugeuka na kugeuka na kuilalia Biblia, lakini bado uwezo wa kuzijua njia za Mungu katika akili hii ni mdogo mno. Na Biblia inasema anayetumainia akili zake hawezi chochote. Lakini ni ufunuo tu, Mungu anaweza kutujulisha njia zake. Tukasoma maandiko haya na Mungu akatuwekea kidole hapa, soma hapa, soma hapa, soma hapa, soma. Na unashangaa yale maneno, ule ufunuo wa neno la Mungu unakuwa wazi kwako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuonyeshea kidole. Naona ukisoma habari ya Paulo, sehemu moja sema Paulo alikuwa anahubiri Injili, lakini anasema mtu mmoja anaitwa Dorcas au Paa, anasema yeye moyo wake ulifunguliwa na Bwana apate kuyasikia na kuyajua yale ambayo Paulo aliyasema. Moyo wake ulifunguliwa na Bwana, akili yake ilifunguliwa na Bwana. Bwana akafungua ufahamu wake ili apate kujua yale ambayo Paulo aliyasema. Kwa hiyo wakati mwingine kwa wengine yalikuwa yanapita tu, yanapita tu, hawaelewi, wanaona kama kelele tu, Wala kama wapo tu kupoteza muda. Lakini huyu mtu moyo wake ulifunguliwa na Bwana apate kuyajua yale ambayo Paulo anayasema. Kwa hiyo omba kuzijua njia za Mungu, kujua njia za Mungu. Naona kujua njia za Mungu, na kila jambo Mungu ana njia yake. Unaona, hata kama ni jaribu, Mungu ana njia yake. Kuna sehemu maandiko yanasema ya kwamba hamtajaribiwa kuliko mwezavyo, lakini pamoja na ile jaribu Mungu ataweka mlango wa kutokea. Kuna namna ambavyo Mungu anatengeneza mlango wa kutokea kwenye jaribu lako. Kuna namna ambavyo Mungu anatengeneza mlango wa kutokea katika maisha yako. Kuna namna ambavyo Mungu anatafuta namna ya kufanya biashara yako iende. Huwezi ukaiga biashara ya mtu mwingine. Unaweza ukafikiri kwamba fulani amefanikiwa, nifuate namna ambavyo alivyofanikiwa. Ukashangaa, ukashindwa kufika pale ambako amefikia. Wewe na wewe omba Mungu akuonyeshe namna ambavyo unaweza kufanya biashara yako, unaweza kufanya kazi yako, unaweza kufanya maisha yako yakaenda. Mungu anayo ramani kwa ajili yako. Kwa hiyo omba Mungu njia zake apate kukuonyesha. Mungu ana njia zake. Na sehemu nyingine katika kitabu cha Zaburi kinasema, nitakuonyesha njia utakayoiendea, jicho langu likikutazama. Unaona, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Ukimwomba Mungu akuonyeshe njia, atakuonyesha. Atakuonyesha njia ambayo utaiendea katika maisha yako, katika maombi yako, katika kazi yako, katika biashara yako, katika kulikuza kanisa lako liweze kuendelea mbele na kustawi, katika utumishi wako na katika huduma yako. Mungu anazo njia zake na yuko tayari kukuonyesha njia utakayoiendea. Ikiwa utakuwa tayari kumwendea Mungu, Mungu atakuonyesha njia utakayoiendea. Kwa hiyo utakwenda sawa sawa. Omba sana, usitumie akili yako. Mwaka huu ni mwaka wenye changamoto, kama ambavyo nimezungumza na wewe, ni mwaka ambao una changamoto nyingi. Ukitumia akili yako hiyo itapata shida, utapata shida, utaugua, utaugua kisukari, utaugua na magonjwa mengine, kwa sababu kila mara utakuwa huna majibu ya yale ambayo yanakupata, huna namna ya kutoka pale ambako unaona umebanwa. Lakini Mungu ana njia zake. Mungu ana njia zake. Unajua hata wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri sasa wanaenda Kanaani, walifika kwenye bahari ya Shamu, na sasa wanaona mbele ile bahari, wanaona huku kuna milima, huku wanaona kuna milima, halafu wanaulizana njia iko wapi? Mungu anawaambia njia ni hiyo hapo. Unaona? Lakini wanaona ni bahari. Lakini Mungu anasema hiyo ndio njia, mtapita kwenye njia hiyo. Unaona? Na mtu mmoja ambaye kati ya wana wa Israeli wote wale karibu milioni 3 au zaidi ya hao walikuwa hawaoni njia ya kwenda, wakaanza kupiga kelele. Lakini Musa peke yake ambaye alikuwa na ile namna ya kujua kutoka kwa Mungu, na kwa sababu alikuwa na mahusiano na Mungu na kumwomba Mungu, ndio aliwaambia wale wa Israeli, msiogope, hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Leo wakati wanakuja wale maadui, lakini Musa anaona kuna njia tu, Mungu leo njia ya kufanya. Na wakati Musa alipomwendea Mungu, anamwambia Mungu, sasa wale wao wanalia, waambie wale wa Israeli waendelee mbele. Unaona? Maana yake kuna njia kule mbele. Ndugu yangu, wakati huoni njia, huoni mlango, huoni pa kutokea, huoni pa kwenda, Mungu anayo njia ya kukufanya utoke. Sasa lazima uombe Mungu akuonyeshe njia zake, ujue njia za Mungu, ujue mpango, ujue namna utakavyopita katika hilo ambalo linakukabili katika maisha yako. Uwe mtu wa maombi mwaka huu, uwe mtu wa maombi ndugu yangu, na Mungu atakupitisha salama katika kila njia utakayoenda. Biblia inasema katika kila njia umkiri yeye, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Unaona? Katika njia zako zote mkiri yeye, halafu yeye atanyoosha mapito yako. Utakapokubali Bwana kuonyeshe njia zake na ukakiri katika hizo njia, Bwana atanyoosha mapito yako na utafika salama kule unakokwenda.
Utafanikiwa katika biashara yako, utafanikiwa katika kazi yako, lakini lazima ukubali kuwa mtu wa maombi. Na kusihi sana uwe mtu wa maombi. Omba kwamba Mungu akuonyeshe njia zake. Lakini jambo la nne ambalo natamani uombe sana kwa Mungu. Mungu akujalie mwaka huu. Mungu, umwambie Mungu atembee na wewe katika hizo njia ambazo Mungu amekuonyesha. Sasa omba atembee na wewe. Katika kitabu cha Kutoka tunamuona Musa anaomba katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 33. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 33, katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 na mstari wa 14 mpaka wa 17. Mstari wa 14 Biblia asema, akasema, huyo ni Mungu asema, akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Musa anaomba asema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usichukue kutokea hapa, kwa maana itajulikanaje ya kuwa nimepata neema mbele yako mimi na watu wako? Sivyo, kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hilo ulilolinena. Naona, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Unaona? Sasa omba Mungu atembee na wewe. Omba Mungu atembee na wewe. Kweli amekuonyesha njia, kweli amekuonyesha mapito kwamba pita hapa, lakini katika kwenda mwambie Mungu, usiniache, utembee na mimi, utembee na mimi katika kila jambo, uishi na mimi katika kila jambo, katika kazi utembee pamoja na mimi, na Mungu atakuwa pamoja na wewe, na utashangaa jinsi ambavyo mambo yatakuwa mazuri. Wakati watu wanalalamika, watu wanaona ugumu wa maisha, watu wanaona hali haiwezekani, lakini Mungu hatakuacha. Ukitembea na Mungu, hata kama utatupwa kwenye tanuru la moto, Mungu atakuwa na wewe hapo kwenye tanuru la moto. Hata kama utakutupa kwenye simba kama walivyomtupa Daniel, Mungu atakuwa pamoja na wewe hapo, na simba hawatakuzuru. Naona Mungu atakuwa pamoja na wewe. Na mtu mmoja anazungumza ambaye anaitwa Daudi katika kitabu cha Zaburi sura ya 23. Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Utakapotembea na Mungu, yale utaimba kama Daudi alivyoimba katika kitabu cha Zaburi 23 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Utaimba maneno ambayo Daudi aliyasema, na wewe utasema maneno hayo. Utashangaa jinsi ambavyo Mungu atakavyokuchunga, utashangaa Mungu atakavyokulisha, utashangaa Mungu atakavyokupigania. Lakini utakapomuomba Mungu atembee na wewe. Na kwa dakika hizi zilizobaki, nataka nizungumze jambo hili pia ambalo unataka kuomba kwa nguvu zako zote mwaka huu. Omba Mungu akubadilishe. Omba Mungu akubadilishe au akufinyange. Akufinyange. Kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ya 139, Zaburi sura ya 139, kitabu cha Zaburi sura ya 139 mstari wa kwanza asema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu.
Umeelewa na njia zangu zote, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Naona huyu mtu anajua hali yake na kwamba ana namna gani. Sasa unatakiwa kuomba Mungu akubadilishe, akubadilishe, akubadilishe. Kwa nini nazungumza hivyo? Kuna tabia mbaya zilizong'ang'ania katika maisha ya mtu. Umeokoka kweli, na una wakati mwingine labda wewe ni mchungaji, labda ni mhubiri, labda ni mshirika, lakini kuna tabia ambazo zimeng'ang'ania, kuna dhambi ambazo zimeng'ang'ania ndani yako. Na sasa unapaswa kumlilia Mungu mwaka huu kwamba Mungu nisaidie kunitoa hapa, unaona, kunitoa katika hali hii. Na ninapozungumza leo unafahamu. Mwingine inawezekana dhambi inayomsumbua sana ni usengenyaji. Unaona, msengenyaji au mtu wa hila, unaona, au mtu mkali. Kuna kitu ambacho kinakusumbua na unakijua, unapaswa kuomba Mungu. Kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 12, kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza asema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzungayo kwa upesi. Kuna watu ambao kuna dhambi inakuzinga upesi, inakukamata upesi. Wewe ukishaambiwa tu neno au ukasikia neno baya, unafoka, unakuwa na hasira. Umeokoka, lakini una hasira ya kupitiliza. Unaona, wakati mwingine hata hapo nyumbani wanajua kwamba huyu ni mpole tu kwa sababu hajaguswa, lakini ukiguswa unafoka, unakuwa mbogo. Hiyo ni dhambi ambayo inakusumbua. Mwingine dhambi yake ni hila, mwingine dhambi yake ni usengenyaji. Ni vitu ambavyo vimekusumbua, vimekutesa kwa muda mrefu. Unaingia kanisani na wakati mwingine labda ni mhubiri, mwingine tu wewe unasumbuliwa na dhambi ya aina fulani, mwingine wewe unasumbuliwa na ucheleweshaji tu kanisani, mwingine unasumbuliwa tu na mambo ya kidunia, mwingine unasumbuliwa tu na simu. Simu imekuwa kwako ni jaribu. Mambo ya Facebook, Twitter, nini vinakusumbua. Ni dhambi ambayo inakutesa wakati fulani, ambayo haitaki kukuachilia. Unaona? Sasa unatakiwa kwenda kwa Mungu kupiga kelele juu ya dhambi hiyo, kwamba Mungu nitoe hapa, sitaki dhambi hii, sitaki kuendelea katika hali hii. Unaona? Paulo anasema sehemu nyingine, anasema nisije nikahubiri wengine, mimi mwenyewe nikakataliwa. Inawezekana kabisa ukawa ni mhubiri wa Injili, inawezekana kabisa ukawa unafanya kazi ya Mungu, lakini kuna namna fulani ya dhambi ndani yako ambayo inakutesa. Watu wengine hawajui kwamba una dhambi hiyo, watu wengine hawajaona kama una dhambi hiyo, lakini wewe unajua moyoni mwako ya kwamba kuna dhambi inayokutesa kwenye moyo wako, inakusinga kwa upesi, inakukamata kwa upesi. Naona lazima umwambie Mungu mwaka huu, Mungu naomba mwaka huu usipite, sitaki kuendelea na dhambi hii, sitaki kuendelea na tatizo hili, sitaki kuendelea na tabia hii mbaya. Mungu niponye na tabia hii mbaya. Na ukweli ni kwamba unaposoma maandiko tunaona hata Isaya nabii namna ambavyo alisumbuliwa na dhambi ya usengenyaji. Mdomo wake ulikuwa na matatizo. Alikuwa mhubiri kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 6. Lakini maandiko yanasema wakati Uzia amekufa ndipo Bwana alipomtokea na ndipo alipojua kwamba kumbe yeye ni mtu mwenye midomo michafu. Unaona? Isaya ile sura ya 6, ukisoma sura ya 6, sina muda kwa sababu muda wetu umekimbia sana, lakini unaona Isaya sura ya 6, Isaya alikuwa mhubiri kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 6, anahubiri watu.
Lakini kumbe midomo yake ni michafu. Unaona? Sasa anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, naomba uniponye na midomo hii michafu. Na Mungu alipoona kilio cha Isaya na maombi ya Isaya, Mungu akatuma malaika wakaja na makaa ya moto wakachoma kinywa chake na Isaya akafunguka. Unaona? Na kuanzia pale Isaya akatumika vizuri sana na Mungu. Kuna mambo fulani yanakukamata wewe, yanakukamata, na kwa sababu yanakukamata yanakufanya unashindwa hata kutumika vizuri na Mungu. Kwa nini? Kuna zile tabia ambazo zinakuletea taabu kwenye maisha yako. Huu ni mwaka ambao unapaswa kumuomba Mungu sana ya kwamba Mungu uniponye na tabia hii, sitaki kuendelea na tabia hii tena. Watu wengine hawajui, lakini wewe Mungu unajua tabia yangu. Kuna watu ambao waliomuomba Mungu kama wakina Daudi, jinsi ambavyo alikuwa ameanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Kitabu cha Zaburi sura ya 51, Daudi anajieleza kwa Mungu, mwambia Mungu nisamee, unajua hali yangu, unajua kushindwa kwangu, unajua udhaifu wangu. Na Mungu akamrehemu Daudi. Na ukisoma habari za hata baadaye Suleiman anamzungumzia Daudi mtumishi wa Mungu, anasema Daudi ambaye alikutumikia wewe katika kweli yote. Naona. Lakini kwa nini Daudi alifanya hivyo? Kwa sababu Daudi alitubu dhambi, akamuomba Mungu, Mungu akamsamehe, akamponya na dhambi hiyo na uovu huo na uchafu huo. Kwa hiyo akaitwa mwenye haki, mtu mcha Mungu, anakufa vizuri akiwa mcha Mungu. Kwa hiyo nataka niseme nawe ndugu yangu, omba Mungu sana akubadilishe. Kilio chako, omba Mungu akubadilishe. Mwambie Mungu, naomba sana unibadilishe. Sitaki kuendelea na tabia hizi. Sitaki kuendelea kuwa na mtu mchafu katika maisha yangu. Yote naendelea tu namtumikia Mungu, naingia kanisani, natoka, lakini maisha yangu yana uchafu katika maeneo fulani, labda katika mawazo, labda katika kinywa, labda katika matendo ya siri. Unaona mambo ambayo unayafanya kwa siri. Usiendelee na hayo mambo katika mwaka huu. Mwambie Mungu niponye. Na ukishaomba hivyo, anza mazoezi. Anza mazoezi ya kutokufanya hayo ambayo ulikuwa ukiyafanya. Na Mungu atakujalia sasa neema ya kuendelea kuishi maisha matakatifu. Na kuombea sana kwa Mungu. Mungu akusaidie sana msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, pamoja na wewe unanisikiliza kwenye radio ambayo inatokea Lindi. Naomba sana usikie haya na uwe mtendaji wa haya ambayo nimekueleza. Mungu atakusaidia na kukuponya, ili mwaka huu hata kama Yesu atakuja, basi uwe mmoja wa watu watakaomuona Mungu. Usiwe tu mtu unayezungumza habari za Kristo, unayehubiri habari za Kristo, unayefanya kazi ya Mungu, lakini kazi yako ikaja kwa bure, ikapotea. Lakini hebu omba na Mungu mwenye nguvu atakusaidia. Sasa ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV pamoja na radio kutokea kule Lindi, naomba sasa, ikiwa umelisikia na ikiwa unahitaji Mungu akusaidie, basi chukua ushauri huu ambao nimekushauri siku ya leo, na Mungu akubariki mno, kutie nguvu na ukayafanyie kazi haya mambo. Chukua muda mwingi wa maombi. Hata kama ulikuwa si muombaji, omba roho ya maombi ije juu yako. Na mimi sasa ndugu yako niko hapa, naomba nikuombee. Kama unahitaji Mungu akupe roho ya maombi na uanze kuomba zaidi ya lisali moja, na labda hujaokoka unamtaka Mungu akuokoe, pia nitakuombea. Kama hujaokoka pia nataka nikuombee sasa, baadaye nitawaombea wote ambao wanahitaji Mungu awape roho ya maombi. Funika macho yako. Wewe ambaye hujaokoka unataka Mungu akuokoe, sema maneno haya sasa. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, natubu dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo, ee Yesu Kristo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Jina langu ulifute kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Na tangu sasa ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu Kristo ulikufa msalabani, ukazikwa na ukalala siku tatu kaburini, na siku ya tatu ukafufuka na uko hai kwa ajili yangu. Naomba uje ndani yangu sasa, ufanye makao ndani yangu. Katika jina lako nimeomba haya, amen. Na kuombea Mungu mbariki mtu huyu ambaye amekubali kuokoka. Mpe neema kwa kuwa umemwokoa sasa. Mpe neema ya kusimama imara na kudumu katika wokovu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Wewe ambaye uko tayari unaitaka Mungu akutie nguvu katika kuomba kwako, naomba tuweka mikono yako hivi juu, nyosha mikono yako hata kama uko kitandani, hata kama uko sebuleni. Naomba sasa useme hivi: Bwana Yesu, naomba unisaidie. Kuanzia sasa ninaamua niwe mtu wa maombi. Nijalie neema na roho ya maombi, nguvu ya kuomba, ili nisilale bila kuomba, nisiamke bila kuomba, nisishinde bila kuomba. Nahitaji unipe muda mwingi wa kuomba. Roho ya maombi ikawe ndani yangu, niwe na maombi ya muda mrefu kukutafuta wewe Mungu na kukuomba wewe Mungu katika haya ambayo tumejifunza siku ya leo. Nisaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Mimi nakuombea Mungu, naomba sana mjalie mtumishi wako huyu nguvu ya kuomba na roho ya maombi, ili kuanzia sasa na mwaka huu uwe mwaka ambao atakutafuta kwa bidii na kwa moyo wake wote, na Mungu utajidhihirisha kwake. Maadamu ulisema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Najua Mungu anapatikana, na mtu huyu atakuona mwenyewe kwa neema yako kubwa ukimtendea mema. Na mwacha mikononi mwako katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na uwe na usiku mwema na mwaka mpya. Bwana awe pamoja nawe katika mwaka huu, akutunze na kukulinda, akukufanye kuwa salama, upite salama katika vita vyote ambavyo vitajitokeza mbele yako. Maadui watasimama mbele yako, lakini watatawanyika, na Bwana atakutetea na uvuke mwaka huu ukiwa salama. Kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Mungu akubariki na usiku mwema. Amen.